Ule wastani wa kimichezo na timu zingine, kwa maana atakuwa tayari ana michezo 32 na ina njia sasa ya kuelekea kutoa taji mara ya 4 mfululizo. Mpaka hatua hiyo waliofikia wao ndio tunaweza tukasema timu inayovutiwa zaidi kuwa mabingwa msimu huu, kwa sababu alama ambazo yuko nazo kwa sasa ni timu moja tu pekee, Yanga peke yake. Azam hafiki, ni mbali sana kwa alama ambazo Simba sasa hivi yuko nazo, na Yanga pia wana nafasi ya kufikisha alama 76. Nje ya hapo hawawezi kufikisha kwa alama 77. Timu pekee ambayo ina nafasi ya kufikisha alama 77 na kuendelea ni Simba, ambaye mpaka hivi sasa tunavyozungumza ana michezo minne mkononi ambayo ni wastani wa kuwa na takriban alama 12. Kwa alama 73 ambazo yuko nazo ni wastani wa kuwa na alama 85. Yanga hawezi kufika huko. Yanga mwisho wake ni kufika alama 76. Kwa alama 85 ni wastani wa alama 9 ambazo Yanga ana nafasi ya kuachwa na Simba kama Simba atapata matokeo kwenye michezo yake yote ambayo iko. Kwa mchezo wa kesho Simba anaingia kama ni timu ambayo kiuhalisia ni Simba huwa katika kila mchezo wake wa ligi kuu soka Tanzania bara, haijalishi anacheza katika mazingira gani, huwa anaingia kama timu inayotazama vizuri katika mchezo huo. Changamoto tu za ndani ya uwanja katika mchezo husika, kwa namna mpinzani wake anavyokutana nazo ndio huwa zinapelekea matokeo kuwa tofauti. Ukirejea hata mchezo dhidi ya Yanga, namna ambavyo Simba walikuwa wameingia, unaona wao ndio walikiingia kama favorites, kwamba watu ambao wamevutiwa zaidi namna ambavyo hali ilikuwa, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kwa namna ambavyo mkubwa na kucheza mechi za ligi. Ukiangalia kwenye wastani wa michezo ya kupoteza, Yanga ndio timu pekee ambayo imepoteza michezo michache, poteza michezo takriban miwili mpaka hivi sasa. Kwa hiyo wanajua namna ya kucheza, na ndio kitu ambacho Simba walienda kukutana nacho. Kwa katika mchezo wa kesho Simba wanaingia kama timu ambayo inavutiwa kwa namna ya kuhitaji matokeo na kwa namna ambavyo watacheza, naona kabisa kuna wastani mzuri wa wao kurejesha ile hali ya kujiamini na kupata matokeo mazuri ya ushindi.
Sawa kabisa. Simba kwa maana hiyo, mara ya kwanza kabisa walihitaji washinde na waweze kutangaza ubingwa. Safari hii kesho wakishinda hawatatangaza ubingwa.
Ya kwa kesho, alama ambazo watapata kesho ndio alama ambazo Yanga anaweza akazifikisha mara baada ya msimu kumalizika, kwa sababu Simba akishinda kwa kesho atakuwa na alama 76 ambazo kwa sasa Yanga ana alama 70. Yanga ana uwezo wa kuzifikia hizo alama 76, lakini changamoto kubwa itakuwa ni kwenye tofauti ya mabao ya kufungwa yani tofauti ya mabao ya kufungwa na mabao ya kushinda, ile goal difference ambayo itabakia baada ya kutoa hayo magoli. Unakuja kuona kabisa Simba atakuwa na wastani mkubwa sana wa mabao, na Yanga ukirejea katika ligi, mchezo ambao waliwahi kushinda walau mabao mengi zaidi labda ni ule mchezo dhidi waliocheza dhidi ya Mwadui kwa mabao 5-0. Nje ya hapo unaona ni Yanga ambayo bado haikufanikiwa kuwahi kushinda mabao mengi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza, je, katika michezo miwili ambayo Yanga wamesalia nayo mkononi, kuna mchezo ambao unakuonyesha kabisa wanaweza wakapata wastani wa mabao karibu 8 9? Si kitu ambacho kimsingi unaweza ukakiona sawa sawa, na kama kikitokea kinaweza kikaleta maswali mengi kwa wadau, maswali mengi kwa wafuatiliaji wa soka kwamba imekuwaje rais wao kufunga mabao hayo katika michezo miwili iliyosalia nje ya michezo mingine huku nyuma. Kwa hiyo kwa wastani, kwa moja kwa moja, kwa numbers huwezi ukasema kesho Simba akishinda anachukua ametangaza ubingwa, lakini kiuhalisia ukitazama kwa namna ambavyo tofauti ya mabao jinsi ilivyo, huwezi kuona kuna urahisi wote kwa kweli Yanga anaweza akafunga hayo mabao na kumpita Simba kwa tofauti ya mabao.
Sawa kabisa. Tukiangazia kuhusiana na mchezo hapo kesho, tukiangazia mchezo sasa, KMC wanaweza kaleta utata kwa Simba kama ambavyo ilikuwa kwa Yanga.
KMC ni timu ambayo imejipambanua kwa kiasi na namna ambavyo wanacheza mechi ngumu, unaona timu ambayo ina wastani mzuri. Ukirejea hata mchezo wao dhidi ya Yanga ule ambao wao ndo walikuwa wageni wa mchezo, kwa maana waliotamatika kwa wenyeji wa mchezo bao 2-1, mazingira walivyokuwa, ukiangalia dhidi ya sare kwa moja, mazingira namna ambavyo yalikuwa, unaona kabisa ni timu ambayo ikiamua kuweka kabisa leo tunacheza mechi na tuna nafasi ya kutengeneza matokeo mazuri, wana nafasi ya kufanya hivyo. Kitu kizuri zaidi, Simba ni timu ambayo inaruhusu kuingilika kimbinu kwa namna ambavyo mwalimu atashape timu, namna ambavyo ataitengeneza msingi mzuri wa kuzuia, msingi mzuri wa kushambulia. Yote hivyo inawezekana kufanyika kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani?
Mazingira ya uwanja kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba ameshalazimishwa sare pale na moja ya timu. Kwa maana ukiangalia Tanzania Prisons, ukiangalia dhidi ya Azam, sare imepatikana pale pale, lakini mbali zaidi iliyopita amepoteza. Kwa hiyo mazingira kupata matokeo yoyote dhidi ya Simba yanawezekana, ni kwa namna tu ambavyo mwalimu atashape timu yake. Ambavyo KMC wanacheza timu ambayo mara nyingi kukutana na Simba huwa inapata changamoto. Ukiangalia kwa namna ambavyo mashambulizi wanavyokuwa wanatengeneza, umakini katika eneo la kushambulia ni kitu ambacho huwa kinawasumbua zaidi katika michezo mara kadhaa wanavyokutana na Simba. Katika eneo lao la kuzuia, so far huwa wanajitahidi wakiongozwa na Juma, anatambua namna ambavyo wakali namna ya kuelekeza vijana na kutii maelekezo yake, kwanza kama goalkeeper, lakini pili kama captain. Changamoto kubwa huwa inakuja pale wanapo lose concentration, kwa sababu mechi kubwa kama pressure, mchezo wa kesho Simba wataingia wakiwa wana matokeo alafu itangaze ubingwa dhidi ya Yanga, kwa maana pale wangepata amani kubwa sana, kwa maana wangefurahi kwa kiasi ambacho kwanza hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kurejesha ile tumaini la kutangaza ubingwa mapema ili kuto kucheza kwa presha kubwa michezo ambayo inafuata, na inaweza ikamsaidia mwalimu pia kama timu ikitangaza ubingwa mapema, kwa maana ya kutumia wachezaji ambao hawakuwa wanatumia kuweka kwenye mipango yake msimu unaokuja katika michezo hiyo ya kuweka, kumbe huyu nikimpa nafasi kwa msimu unaokuja anaweza akafaa katika timu. Kwa hiyo ni mechi ambayo KMC wanatakiwa kuingia na tahadhari kubwa sana, waingie kwanza wakiwa wako nao na situation ya mchezo uliopita, wasiingie nao wakiamini kwamba wana nafasi kucheza. Simba anatakiwa kuwa na nidhamu, kulinda kwa nafasi. Tazama kubwa sana mazingira ya mchezo ya Simba dhidi ya Yanga ni mazingira ambayo yanakuonyesha kabisa kulikuwa kuna nidhamu kubwa sana, kupoteza umakini katika namna ambavyo wanashambulia. Mashuti 12 katika yote inatosha picha kwa je, KMC wanaweza kukutana na mazingira Simba hawatokuwa makini katika eneo la kushambulia, chance kama kina Bernard Morrison, kina John Raphael Bocco zikitokea dhidi ya KMC. Timu ndogo mara nyingi huwa zinalazimika kufanya makosa na huwa wanatii kufanya makosa. Kwa sioni.
Sawa kabisa kwa taarifa hiyo kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa tuiweke kando taarifa hiyo, tazame taarifa nyingine ambazo tuko nazo za kimichezo. Sasa tugeukie kwenye taarifa za usajili, ambapo kubwa zaidi ambalo linaendelea siku hapa leo, picha nyingi zikisambaa katika mitandao ya kijamii. Mitandaoni huko nako picha nyingi zikiwa zinaonekana kuhusiana na mambo mazima ya usajili, na zipo taarifa ambazo zinaendelea kujiri mpaka wakati huu ambao tunazungumza.